Madini ya niko yanatumika pia kwenye injini za ndege. Madini haya yanazuia ile stainless steel kupata kutu, lakini yanatumika pia kutengeneza vyuma ambavyo ni the hardest. Yanatumika katika electronic equipment. Madini haya ni mali. Wananchi wa Ngara wa Kabanga maisha yao wanakaa kwenye mali, wao ni maskini. Inawezekana tungeanza kuyachimba mwaka 76 Ngara na mkoa wa Kagera usingekuwa na umaskini tulionao sasa hivi. Kwa hiyo niombe Wizara ya Madini ipeleke spidi kubwa. Tusianze tena mazungumzo nini, kujua tuna mali kiasi gani, na kwa vile wameshasema this is the first class product, hakuna sababu ya kuchelewa. Wapiga kelele waache wapige kelele, sisi twende mbele. Smelter itakayojengwa Kahama itaendelea kujenga employment. Na sasa tunajenga standard gauge mpaka Isaka, na tutatoka Isaka mpaka Dodoma. Itakuwa ni rahisi kusafirisha haya. Na kwa wananchi wa Ngara ambao wamekuja hapa, na ninajua watendaji wangu mko hapa, akiwepo na Chief Secretary, ile barabara ya kwenda Nyakahura kwenda kule mpaka mwa Rwanda Rusumo imeharibika sana. Tuliahidiwa na wafadhili itajengwa, wamechelewa. Tangazeni wiki ijayo tenda tuweke makandarasi kwa fedha zetu. Ni lazima tufike mahali to decide. Sekta ya madini, wakati tunaingia madarakani mwaka 2015, uzalishaji wake ulikuwa ni dola za Marekani bilioni 168. Leo ni bilioni 528. Kwa hiyo na hii sekta ya niko ikianza production tutafata mpaka mabilioni 1000 na kitu.